Ni nini? Stop it, Lucas. Get in. Stop it. Ebuka vizuri wewe. Kaa nikuchukua hospitali. How are you feeling? Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi. Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you for the support pale ambao mnaendelea kunifanyia pale maeneo ya YouTube jamani, naona mnaendelea kusubscribe kila wakati. Jamani, kama huja subscribe, najua wewe ni fan wangu, lakini kuna vile ulikuwa unangoja nikwambie jamani usubscribe pale na kusii tena zaidi, usubscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Natumai hii sura ambayo mnaona hapa si sura ngeni kwenu, ila mnaitambua vizuri. Huyo anajulikana kama Anita. Anita ndiye aliyekuwa mpenziwe Calvo. Huyu ndiye sijui nitasema anazingiziwa kuwa ama ni ukweli, lakini ni ukweli, maanake yeye mwenyewe alikuwa ametumiwa pesa hela kadhaa pale $20,000. Unajua hiyo ni kama 2.4 million ama 2.5 there. So Anita, mambo vipi?
Poa.
Uko fiti?
Mm.
Ulinipigia simu ukaniambia nikufungulie gate, eh? Nikaamua kukufungulia, ukaniambia kuna mambo mawili nataka kushare nami, na natumai labda ni mambo ambayo yataleta manufaa. Wajua, labda umeamua kuleta zile hela za Calvo. Umekuja do zake, hebu nisaidie nikamchukulia. Unajua kukaa na befu wala tunakaa na do za mtu inakuwa ni mambo mbaya, si ndio? Umekuja nazo?
Sijakuja nazo bado.
Mbona kata vidole, si utazimaliza tu. Hizo pesa ziko wapi?
Ndamrudishia.
Utamrudishia?
Eh.
Ushakubali wewe mwenyewe. Unakumbuka leo ni siku ya ngapi? Aliwapea siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Leo ni siku ya ngapi?
Siku ya pili.
Siku ya pili. So kesho itakuwa nini?
Kesho ndamrudishia. Si nishampea zingine.
Kesho utamrudishia. Well, umempea pesa ngapi? Ama ni siri yako?
Si. Eh, lakini si pia bado nikimpea nilikuwa na wewe.
Ah, zile okay, ilikuwa 31,000, si ndio? I think ile ambayo tulikuwa tumefanya pale ni ile pesa ambayo tulichukua changu, na hiyo hela ndio ilitumika kwa kunasa pale wewe na mpenziwe Max, si ndio? Niambie sasa nisikie.
Sasa nilikuwa nakuja.
Hebu ongea kwa sauti, unaona niko mbali, sitaki nikuambukize homa, ndio maana nimesonga mbali na wewe. Ulikuwa umekuja?
Kama umekuja kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Hebu ongea na sauti kidogo. Masikio yangu ni kama nimekohoa sana hadi saa hii yamefungika.
Kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Sema nisikie Anita.
Hausikii?
Nasikia yani na nakwambia sema kitu ambacho nataka nikusaidie, niko hapa kwa ajili yako.
Okay. Ti. Oh, sijui niseme. Sijui niseme aje. Niliona umesaidia Calvo kuleta dem mwingine.
Mimi nikasaidia Calvo kuleta demu mwingine.
Mm.
Wapi hapo? Mimi sikumsaidia. Huyo demu ni fan, alikuwa fan wangu, so akarequest ya kwamba anaweza kuja pale aongee na Calvo kidogo. Mimi kuja sikuwa najua intention yako, najua.
Na ukakubali.
Si eti nikakubali, okay, ni fan wangu singekataa kuja. Sasa wewe mtu akikwambia mimi ni fan wako nataka nikuje niongeleshe Calvo ni muadvise mawili matatu. Wewe unaweza kataa? Huwezi definitely, si ni kweli?
Okay. Sawa. Najua hujui venye na feel sahi. Nauma.
Una feel aje?
Like naumu. Na feel vibaya.
Hmm? Wapi?
Sa unajaribu unaniuliza wapi? Si na feel vibaya bado unawezaje support kupeleka dem mwingine kwa nyumba? Hata kama ni fan. Wewe si uliona intentions zake first time. Mara pili pia bado unakubali.
Calvo najua pia anafaa kuheal. After yale mambo yote umemfanyia, yani anakuja all the way from States. Akija kama amekupangia pale mambo yote, alafu nakuja kumfanyia jambo kama hilo.
Okay, sikatai, but si bado ni bwanangu.
Bado ni bwanako. Mimi sikatai. Wewe mwenyewe ndo unajua kama ni bwanako ama si bwanako, sio?
Okay.
Hmm? Hmm?
Just furahi.
Ufurahi.
Yeah.
Sasa nataka nifanye aje?
Sasa sijui. Kuna kisa najua kuna kitu naweza fanya kama washapendana. Lakini bado ujue inaniuma still. But kaa Calvo alifeel hivyo time alinipata na brother yake. Sasa nimerealize how painful it is. Siwezi taka nimkosee tena. I wish angekuwa hapa si nini. Nimuapologizie. Ishahappen.
So umeweza kufeel jealous vile ambavyo ule demu mwingine alikuja ama?
Sasa ni lazima. Si bado nampenda.
Okay. Okay. Mimi sisemi kitu, wajua maamuzi ni yako wewe na Calvo, sio? Mkiamua mrudiane, ukishamrudishia hela zake mimi sina shida. Unajua mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba tunarekebisha zile ndoa ambazo ziko na changamoto kama yako. Na ndoa yako ilikuwa mbaya sana. Si ni kweli? Na sasa unaenda kufanya kazi upuzi na ndugu yake, si heri ungetafuta mtu mwingine. Na hata in fact aliniambianga wakati alikuwa US, wakati alipofika mwaka wa pili ulimpigia simu ukamwambia dry spell na kumaliza, ni kweli? Akamwambia okay, kama kuna dry spell just look for one man for the meantime, right? Then wewe ukaenda ukaamua kutafuta brother yake. Hiyo ni nini sasa?
Sijui venye ili happen. But sijui venye ili happen, but pia na regret pia. Yeah.
Sasa mimi nitakusaidia aje?
Sijaribu kuongea na Calvo.
Calvo sasa hivi si mtu ambaye naweza muongelesha kusikia. Unajua kama alikataa nisipeane namba yake online. Je, kumuongelesha mambo ambayo ndio yamemuuma kwa kichwa chake pale, nafikiri atabehave aje ama atarespond aje?
Najua
Hiyo hata nini?
ata feel poa.
Ongea na yeye, natumai anaangalianga video zangu. Ongea na yeye kwa screen.
Acha tu nitamtafuta.
Tumtafuta.
Yeah.
So hivyo mimi ndo naona mtafanya. Juu kufikia sasa hivi jamani, hakuna vile ambavyo nitakusaidia. That is the only way. Hakuna njia nyingine. Sawa.
Alafu nilikuwa nataka nipeleke hosi, kuna venye si feel poa.
Nikupeleke usi mimi? Si uko na pesa kwani mimi ni kwa bwanako kweli tena?
Nisaidie. Nisaidie kupeleka hosi. Sasa nikienda na hizo pesa si bado nitakuwa nimezitumia na sitaki kuzitumia, nataka tu nirudishie tu pesa zake zikuwa zimetosha.
Wewe usije kuniletea shida hapa jamani, please.
Only naumwa.
Unaumwa? Umwa, umwa ulete pesa za wenyewe. Umwa ulete pesa za wenyewe. Sawa.
Usiniletee shida by the way.
Oh. Lino mwadi nimekuja kaa naumwa, si feel poa.
Wewe leta pesa za wenyewe. Can you stop faking that unaumwa?
Oh.
Leta pesa za wenyewe.
Oh.
Come here, Lucas. Up here. I said up here. Up here. Come here, Lucas. Get in.
Wali naumwa, naumwa.
Tafadhali naomba uondoke.
Oh.
Acha kunishika, tafuta hela za mwenyewe mrudishie tafadhali. Hiyo ndio itakuwa heshima. Ama pia mimi umeniletea mashida hapa. Kama kuja kutafuta maneno hapa, utayapata yale yale. Lia damu Anita. Pesa za wenyewe rudisha. Pesa za wenyewe tafadhali naomba urudishe. Hiyo ndio itakuwa heshima.
Nipelekee hosi. Walinipelekea hosi, ndakuja kumrudishia pesa zake.
Kwe. Ondoa ujinga hapa. Hata nipigie Calvo simu, sio? So umekuja kuumiwa kwangu, mbona wakati ulikuja huku unaumwa?
Nilikuwa naumwa, nimekuwa navumilia.
Mbona usirudishe pesa za wenyewe?
Narudisha.
Ama ni hiyo kazi imeanza kuona umetumiwa sijui ni mashetani zikukule. Mimi walai sioni nikikusaidia, sikudanganya. Unauma wapi?
Tumbo.
Wewe ni mtu ambaye unafaa kuhurumiwa kweli Anita. Kama unakula hela $20,000 za mtu ambaye alikuwa na hustle huko Marekani. Kwanza unajua Calvo aliniambia kazi alikuwa anafanya nikamhurumia sana pia. Kumbe huku US watu wanapitia shida. We. Mimi sioni nikikusaidia.
Walisaidia, ndamrudishia.
Kudanganya. Get that off shit, man. Get in.
Acha ni text Calvo. Mwambie get in Lucas. Ni nini? Stop it Lucas. Get in. Stop it. Ebu kaa vizuri wewe. Kaa nikuchukue hospitali. How are you feeling? Get in Lucas. Go in. Ebu amka nikuchukue hospitali. Oh, amka. Okay, acha kulia basi nikuchukue hosi. Naomba nyamaze. Ebu kaa vizuri. Lucas, go away. Lucas, I'll beat you. Get in. I'll beat you. Amka nikuchukue hospitali. Amka. Ebu kaa kidogo. Kaa hapa kidogo. Kaa hapa. Kaa hapa. Shida ni gani? Hello bro.
Yes.
Just a minute. I'm helping someone who is very sick here. Give me 3 minutes.
Okay.
You can see she's crying at the moment. I'll call you in 2 minutes time.
Okay.
Okay bro.
Okay, no problem.
Okay. Hey, can you pray to your God? Maybe ni mashetani zimekutembelea. How are you feeling? Una feel aje?
Naumwa tumbo.
Wapi exactly? Wakati ulikuja ulikuwa unaumwa? Eh?
Nilikuwa navumilia.
Kaa hapa usianguke. Lucas, get off. Hebu amka kaa hapa Anita. Hebu omba Mungu wako kwanza. Labda umetumiwa mashetani hapa. Do it Anita. Lucas, get off. Get off. In. I said in, Lucas. Anita. Anita. Eh? Anita. Siombe. Sawa.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa sana, nani wewe?
Ni fans wako.
Wewe, hebu nihudumie Anita hapa. Anita sijui ni mashetani imemshika nalia vibaya.
Sasa nakuuliza.
Ngoja nihudumie Anita kwanza.
Ah,
Anita, unajua mimi naogopa kukushika, to be very honest. Mimi naogopa kukushika, sikudanganyi.
Nisaidie.
Hello?
Umesemaje bro?
Nakwambia Anita ameshikwa na mashetani hapa, sijui zinamkata tumbo, ndo najaribu kusaidia hapa.
Cheki mambo Anita, achana nao, nataka nikwambie. Unaona huyu msichana sijui sheria.
Acha kwanza nihudumie mgonjwa tafadhali.
Eh? Haya.
Nasikia hakuna mtu anakujali. He? Mimi sasa nitatoa wapi hizo nguvu za kuku? Hebu fanya hivi.
Unataka kuenda hospitali gani? Eh?
Yote tu.
Unataka pesa ngapi? Uko na pesa? Eh? Uko na pesa Anita?
Sasa sina do.
Hauna do sahi. Zenye uliiba ulitoa wapi? Eh? Eh? Zenye uliiba ulichukua wapi? Hmm? Sina hutaki kusema.
Nitarudisha.
Well, mimi sijui nitakusaidia aje Anita, to be very honest.
Unisaidie tu aki.
Hebu amka ukae. Imeanza kukuuma?
Hapana.
Umeomba? Eh? Wewe hebu jiombe wewe mwenyewe. Jua unajua madhambi umefanya. Sasa ukilala hapo chini utasaidika aje walai? Anita, si uamke tafadhali. Eh? Uko sawa sasa? Hmm?
Ameacha kuniuma kiasi.
Acha kukuuma. Umeomba?
Kiasi tu.
Si urudishe pesa za wenyewe. Hmm?
Sitarudisha.
Uliweka wapi hizo do? By the way, hiyo pesa ni mingi sana. Like ulichukua wapi hiyo hela? Be honest for once. Kama ulipea mtu tunaweza kusaidia, tunaweza saidiana tutafute hizo hela. Instead ya kuleta hizo vitu zote. Hmm? Anita. Hmm?
Nitachukua mali nimeweka.
Wewe kuna shida Anita, sikudanganya. Hmm? Uko sawa?
Si vile.
Hmm? Hmm?
Siko sawa vile.
Nataka pesa ngapi?
Nipe tu zenye utanipea ninunue dawa.
Nataka pesa ngapi nikupe uende hospitali? Juu mimi mwenyewe siwezi kukupeleka, sijui nia yako ni gani. Wewe nani anaweza kuamini? Hakuna mtu atakuamini Anita. Hmm? Hmm? Si useme?
Nipe tu pesa yoyote tu niende hosi.
Pesa ngapi? Hmm?
Nipe pesa inaweza nunua dawa.
Dawa ni pesa ngapi?
Sijui.
Haujui? Hmm?
Sijui.
Okay, so what you'll do, enda zile pesa ambazo umeibia Calvin ukatumia kidogo kujinunulia madawa. Huwezi niambia within a very short time umemaliza. Juu hizo pesa alikutumia 2 months ago, hiyo 2.4 million, ni ukweli? Hmm? Hutaki kusema, juu una feel vibaya. Sawa. Kula kiburi mama. Kula kiburi, sawa sawa. Hmm? Wallahi mimi hakuna vile nitakusaidia.
Hakuna vile nitakusaidia kabisa, sikudanganya. Nakuhurumia sana.
Nisaidie tu.
Come here, Lucas. Stop making noise.
Nisaidie aki.
Mimi sijui nitakusaidia aje.
Kumbe huwezi nisaidia venye naumwa tu saa hii.
Sina otherwise like sasa wewe nitakusaidia aje? Uko na hela, umeficha hela, umeficha shamba la Calvo, unataka nikusaidie aje honestly? Hakuna vile ambavyo mimi nitachip in nikusaidie. Very hard for me to do that. Hakuna siku. For real, I'm sorry. Wewe fanya mpango urudishe hela za wenyewe kabla siku hazijaisha. Zikiisha, bati yako mbaya.
Nisaidie tu aki.
Ningekusaidia lakini sina uwezo. I'm not in a position to help you.
Hadi huwezi nisaidia shwari saa hii. Ni Brighton nakufa na huwezi nisaidia.
Pole, si eti siwezi kusaidia.
Okay.
Guys, please understand me, understand this situation. You know, some of you might come and tell me mbona niliacha yule dem sikumsaidia. Sina huo uwezo, to be very honest. Calvo alisema watapitia machungu, watapitia shida, ndizo hizi zimeweza kutokea. So ukiona tumbo inamuuma hivyo, bas jua dalili ishaanza kuonekana. Manake aliwapea 3 days. Na leo unaona ni siku ya ngapi? Siku ya pili. Sitaki kujiweka kwenye mambo ambayo sikuwa nayajua kabisa. Like I want to be pure on my side. Hakuna kitu, ai shit, hapana. Hata sijaangalia vile ameenda. Kwa yule mwenye atanichukulia vibaya sijasaidia huyu dem, sijui nitamwambia aje. Msinichukulie vibaya tafadhali, naomba mnielewe. Kama mtanielewa basi ukinichukulia vibaya itabidi umekuja kunielewa baadaye. Juu hizi ni mambo zinadili na mambo ya ushirikina. Wewe unaweza amua aje ama unaweza kuwa confident aje uanze kufanya ama kushikashika mtu ama kumfanyia hata first aid ama kumchukua hospitali, zitakugeukia. Not that niko na how do you call this, imani kidogo, hapana, niko na imani kubwa sana, only that sitaki kujihusisha na hii mambo. Anyway, thank you for watching. This is Brighton Thee PL. Ensure you subscribe please, tafadhali, na kuona hapo, tafadhali subscribe to 500,000 subscribers. Na kama hii kitu ikikupendeza, kama hii video imekupa mafunzo pale kidogo jamani, naomba ushare. Kama hii video imekupa mafunzo jamani, naomba ushare, usubscribe, ulike, ifikie watu wengine pale nje, ndiposa wajue ukicheat kwenye mapenzi ni yapi ambayo yatatokea. Unaona kama hawa sasa. Anyway, thank you so much for watching. Ensure you subscribe to 500,000 subscribers and God bless you. For now, bye bye.